Mwenyewe.
Mtazamaji wa Cawabe Media, mbele yako ni kidonge kichungu lakini ni dawa. Salum Mnolela, mimi ni Humphrey Cameron na hii ni Cawabe Media. Kaka kwema?
Kwema vipi ndugu?
Safi, habari za mchana.
Ah, salama salama.
Bwana, asubuhi ya saa 12 ya leo klabu ya Young Africans imemtambulisha Selemani Mwalimu. Kwako unaona nafasi ya Selemani Mwalimu kwenda kucheza vizuri ndani ya kikosi cha Yanga?
Swala la nafasi manake inategemea na yeye mwenyewe jinsi gani ataenda kupambana, kwenda kupambania nafasi. Unajua uzuri kwa sasa hivi eneo la ushambuliaji la Yanga lipo wazi, halina mwenyewe. Wote washambuliaji wageni, kasoro Mzize tu, Shalulile mgeni, Tule mgeni, yeye mgeni. Kwa akipambana anaweza kuchukua nafasi. Lakini ukiniuliza kwa uhalisia na quality ya Tule na ni Shalulile na yeye na mwalimu Mang'opa Ngitu, umeelewa? Unaona kabisa ni mwalimu anapenda kutumia mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo kuna washambuliaji kama wanne pamoja na Clement watakaa benchi. Yaani watatu watakaa nje, mmoja ndo atacheza. Sasa wewe unavyoona kuna Mzize mzima mfano, una Shalulile, una Tule na mwalimu. Mwalimu anaweza kuanza timu ile. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri amefuata zaidi pesa kuliko kuangalia future yake.
Kwa hiyo ilibidi zaidi angestaki kubaki Simba Sports Club.
Yani Selemani Mwalimu ameangalia zaidi pesa kuliko kuangalia future yake, kwa sababu pale kwa wachezaji hao mwalimu pale aende kucheza.
Future
Umeelewa vizuri? Yaani pale Selemani Mwalimu kupata nafasi kikosi cha kwanza sioni achezi timu ile.
Kama ilivyokuwa Simba vile vile.
Tena at least Simba msimu huu angeweza kucheza kwa sababu Simba msimu huu alikuwa yeye ndo anaonekana ndo mshambuliaji kinara. Yaani Simba anaonekana kabisa msimu huu alitaka kumtegemea yeye. Kwa hiyo kule alikoenda ni mtu ambaye ameenda kulifuata benchi tena kubwa zaidi la kule. Umeelewa?
Kuliko la Simba.
Kwa hiyo huyu hajaangalia future yake. Alafu mimi nashangaa wana Simba wengi wana wasiwasi na nini. Yaani Simba labda mimi wanaambia kilichowauma ni kuchukuliwa mchezaji ambaye tayari walishamtambulisha. Yaani unaonekana kama vile wamepigwa bao. Ila sio eti waume kwa kusema issue ya kiwango. Umeelewa vizuri? Mimi Selemani Mwalimu kwangu ni mchezaji wa kawaida tu.
Sana.
Sana. Yaani sio mchezaji ambaye eti Simba waumie vichwa, da tumemkosa mwalimu na nini. Yaani mimi Simba akiniambia wanaumia kwa sababu ya kupigwa bao, kwamba pa wamemnunua mchezaji, wamemtambulisha, wamemchukua hapo sawa. Ila sio eti waumie kwa sababu ya eti ana uwezo, sio kweli. Selemani Mwalimu ni mshambuliaji wa kawaida kwangu na hakuna asojua. Mwalimu ana nafasi 6, anafunga moja, anakosa 5. Kwa hiyo sio mshambuliaji eti wa Simba kuumia roho, sijui tumemkosa, sijui mwalimu na nini. No, mimi siwaelewi wana Simba kwa engo hiyo. Na mimi waniambia tu engo ya kuonekana wamechukuliwa mchezaji na nini, kuzidiwa kete na wauma, hapo sawa. Lakini kwenye issue ya uwezo, mchezaji wa kawaida sana. Tena wana Simba inabidi watulie tu. Watulie.
Wasiudisturbance uongozi
Watulie hii waone ni ajali kama ajali zingine. Umeelewa vizuri? Warudi kwenye mstari wao, viongozi wao wapo serious kweli kweli wa Simba na timu yao.
kwenye majambo yao.
Sasa hivi kwenye usajili wapo serious kweli, na hii comeback itarudishwa.
Kwa nani hiyo comeback?
Oh, hii comeback inarudi kwa Fei.
Wewe kidonge.
Faisal Salum. Fei Toto mbona ni tangu jana hiyo shamaliza kitu.
Wewe unaongea kama siala hivi.
Nilivyomtaja kidogo mpaka la kifua tu watu wali kumtaja Fei tu ameniroga hapa hapa kifua.
Unaongea kama siala.
Fei Simba. Fei Simba.
Yule kipenzi chao haswa.
Issue yoyote ikihusiana na Jeruti kaingia hapo, waga haiwezi kuwa ngumu. Si ndo kama issue za Iliza zile.
Ujue tayari.
Yaani ukishaona Jeruti katia mguu wake sehemu anahusishwa, hiyo lazima ikushine iishe. Jeruti hajawahi kuongopa, hajawahi kufeli.
Kwa Fei.
Yule mwaya hajawahi kuongopa, hajawahi kufeli.
Msimu Fei nyeupe na nyekundu.
Wewe. Yaani Simba waombee kitu chao chochote ahusishwe yule mwaya. Kwani hii issue ya mwalimu mwenyewe si mwaya tu hajahusishwa hii? Kwani issue si ilikuwa issue ya kutoa hela tu?
Ndogo tu.
Afu hela yenyewe eti dola, nimesikia dola 200,000. Umeelewa vizuri? Dola 200,000 kwa mwaya hiyo. Loga sila Jeruti.
Kama kaweza kuleta Iliza
Mfuko wa shati tu pap. Angemaliza hiyo.
sio la bilioni 30 iko benki.
Alafu Simba siku nyingine issue kama zile ndogo ndogo na mwambia tu Jeruti. Wewe wasihangaike.
Shirikisheni.
Faisal shughuli imeisha. Umesikia hapo X Factor, X Factor, Jeruti yuko front. Sasa unavyofikiri nani? Hivi wewe X Factor wote waongee hivyo unafikiri nani?
Feisal Salum Fei Toto.
Wewe kidonge.
Shughuli imeisha Feisal.
Kwa comeback ya Simba
Fei Toto. Yaani sasa hapo ndo watachagua wao. Ipi?
wabakie na mwalimu
Yani ipi hapo itakuwa ndo yenyewe Feisal tu Simba. Joel Logasila, Jayrutty.
kakamilisha.
Ah, huyo ana masiara. Huyo bwana akiingia kwenye dili, we.
Lakini watu wanajaji kwamba mbona Feisal ana mkataba na Azam?
Fei alivyoondoka Yanga kwenda Azam, si alikuwa na mkataba Yanga? So lakini alienda. Ndio hivyo hivyo atakavyotoka Yanga na ni Azam kwenda Simba.
Kwa mashabiki wa Simba kama Fei akitimia kuja Simba inabidi waombe radhi viongozi wao.
Kwa kuhusu nini?
Mwalimu kuondoka.
Hiyo tofauti hiyo. Hiyo ya Fei ile ya kule kwa ombe lazi ile kule, kwa kusema kweli kwa mistake ni mistake wameifanya, hiyo ipo wazi.
Kwa viongozi.
Lakini tu mimi ninachosema sio mchezaji wa kuwaumiza kichwa. Yaani hiyo ndo ninachosema. Yaani ifike hatua yetu taharuki leo mji mzima, mimi nimelala usingizi hata hujaisha.
Mwalimu
Napigiwa pigiwa simu, ndio eti tunasikia mwalimu, mwalimu gani Selemani?
unapigiwa simu. Mwenyewe pigiwa simu mpaka mtu wa mkoani ananiuliza.
Nikamwambia sasa Selemani ni mtu wa kunisumbua, mimi nimelala. Striker nafasi 10 anafunga moja.
Wamekatisha usingizi wako.
Wamenikatisha kweli usingizi.
Ingekuwa Fei
Ingekuwa fair ningesema hapo kweli.
hapo kweli wamefanya jambo.
Hapo kweli Young Africa hao wamefanya jambo, au ingekuwa ndo kuna huku wameondoka na Libase. Hapo sawa. Elie Mpanzu kibisa wala mwalimu mchezaji wa mkopo. Waache masiala bwana, wana Simba wa focus waende Zanzibar wanunue jezi, waendelee na challenge yao ya X Factor, wanunue uzi wa mnyama, wavuke maji, waende wakaangalie finali hiyo kesho.
X Factor
Hapo hapo sasa ndio anatambulishwa mchezaji aliyekuwa serious bwana. Hivi vitu gani?
anatambulishwa?
Akatambulishwa mchezaji aliyekuwa serious.
Inawezekana Feisal akatambulishwa kesho.
Hii kwani hapo unielewi? La unafahamu makusudi ndugu yangu. Mimi nimekwambia hivi, Feisal na Simba shughuli imekwisha.
Lakini uko Rwanda.
Au sijui nikakuonesha alipo au makaza
Mimi nikanionyeshe.
unaweza ukaona bwana twende bwana huku unawasumbua wana Simba. Wana Simba hapa wenyewe huko wanagombana saizi, na sisi tumtangaze leo watu wa kausheni, sisi wamemtangaza mwalimu. Yaani hapo wana Simba wana FA wamemshika hivi mkono. Mimi kidonge hapa nakwambia Feisal asipoenda asipocheza Simba, mimi mdogo wangu uje hapa mimi nakupa milioni 1. Feisal asipocheza Simba milioni 1 unachukua. Milioni hiyo uno unakuja hapa kabla ya kunioji na kuhesabia cha cha cha.
Moja.
Imefika tarehe 15 nti Fei so nyekundu. Chukua hela. Wewe nimekwambia Logasila kaingia hapa hakuna si nisemeje?
Maneno mpaka nakuishia yani.
Yule unajua muwaya ujue Logasila. Wewe haya unawajua.
Kwa sifa.
Na wapendi kushindwa.
Wakiamua jambo lao lazima litimie.
Ay, yani tajiri yani kuna tajiri akiwa fulani, unaona tajiri wako akiwa tajiri akiwa muwaya. Shughuli inakuwa imekwisha.
Mashabiki wa Simba endelee kumwagilia moyo tu. Muda tuna saa yote kijana atambulishwe.
Yaani Simba wasingekuwa na Logasila wangekuwa wanyonge kweli. Ila Logasila ile mradi yupo, shughuli ime. Wewe X Factor unamjua nani? Sababu sasa X Factor afu namba 6 nani?
Kwa Tanzania
Wewe nakuibia siri. Hivi Simba sasa hivi ndio X Factor ile hajatajwa Fei, kuna mtu atamuelewa hata yule Logasila. Afu unavyomjua Logasila anavyopenda kuheshimika, hapendi kushushwa heshima. Atakubali.
hawezi kukubali.
Mimi nawaibia kodi bwana, X Factor wenyewe ndo wa challenge Feisal, potelea mbali bwana. Feisal.
Wakisaka wakubali,
Wasipotaka wasikubali.
potelea vote.
Potelea mbali.
Basi mimi Mnolela bwana nikutakie mchana mwema.
Mimi pia ndugu yangu.
Shukrani sana.
Shukrani.